Watasema, watasema wale viherehere bado hawajasema, watasema.
Kina nani hao?
Nasemaje? Wale viherehere bado hawajasema, watasema.
Burudani ilikuwaje humo ndani?
Leo Simba wamepiga pira biriani, pira kachumbari. Leo ni mwendo wa makoti, leo ni mwendo wa makoti. Tunaelewana? Leo mambo ya misondo, leo ni mambo ya Osamba Onana, leo ni mambo
Ngoja ngoja MWAKITALEMA, kama ni mwendo wa misomisondo, hebu shtua kidogo.
Tumetoka mbali sie, tumeifuata Simba hiyo. Tumetoka mbali hiyo, tumeifuata Simba hiyo. Tumetoka. Umepigaje hapo Onana?
Nani amepigaje?
Onana umepigaje hapo? Haya, mwendo wa makoti.
Ayubu amepigaje Ayubu?
Leo sijui Ayubu amepigaje. Leo ndio golikipa bora. Kweli nizungumze ukweli, Wydad tulikuwa tuna shida nao, tulikuwa tuna hamu nao, pointi tatu tulikuwa tuna shida nazo, magoli mawili tulikuwa tuna shida nao. Leo Wydad wamekutana na pira biriani, pira minyamanyama, pira kachumbari, pira karoti, mapasi milioni 380, kilomita 770. Yaani leo ndio alikuwa humo ndani. Yaani leo vilikuwa vinapigwa vibao kata tu kaka. Da da. Yaani leo kama picha la Kihindi lile linagongwa tu huko naiba kuchi kuchi hotae, kuchi kuchi hotae.
Chika huyo vipi?
Huyo Benchika ni kocha ambaye analipwa mshahara mkubwa, haijawahi kutokea toka nchi imepata uhuru.
Shingapi huyo?
Benchika, iwe timu ya taifa, iwe vilabu vya watu wa manyoka nyoka, iwe walimalizeti, iwe wale maafande, hakuna kocha amewahi kulipwa mshahara anaolipwa Benchika toka nchi hii imepata uhuru.
Hamna shilingi ngapi? Hamna.
Unataka niongee? Unataka niseme?
Ndio.
Nitafute baadaye nitakuonyesha mshahara wa Benchika huko ndani ya makoti haya.
Wachezaji MWAKITALEMA, unaizungumzaje katika huu mchezo wa leo?
Leo kila mchezaji wa Simba alikuwa wa moto. Kila mchezaji wa Simba leo alikuwa wa moto, alikuwa na mashamshamu, alikuwa na hamu, alikuwa na nasemaje? Nawapa salamu. Nyie vielehele, mmewaambia watu wasije kwenye mechi zenu, na sisi msije, mnatuharibia jezi zetu mkija na mijezi yenu ya manyoka nyoka. Sisi tunavaa jezi nyeupe, tunavaa jezi nyekundu. Mkitugusa na majezi yenu ya majani ya chai, mnatuchafulia jezi zetu.
Lakini mlisema nyie huwezi mkawafukuza kwa
Alafu ngoja nikwambie kitu. Sehemu yoyote ukiona kiingilio bure kamserereko, ujue hawana hela. Alafu wamezoea miteremko. Alafu ndio hao wanazamiaga kwenye harusi, wana haraka sana, lete nyama huku, lete nyama huku, mchango hujatoa. Simba sisi tutaendelea kulipa viingilio. Tunamwambia bosi Mo, hatutaki bure, tunalipa hela, tuna pesa. Sisi tuna pesa.
Lakini MWAKITALEMA, vipi kwa mashabiki ambao walikuwa wameikatia tamaa timu yao ya Simba?
Kukata tamaa ni mwiko.
Naomba nisikilize, hakuna mashabiki waliokata tamaa wa Simba. Ni vihelehele wanaovalishwa jezi ya Simba wanakuja kuongea na sisi. Unabanabana pua. Simba ibani pua. Hapa ni mwendo wa biriani, hapa ni mwendo wa kachumbari. Hivi amepigaje Onana leo?
Unaiona robo finali MWAKITALEMA?
Aya. Na unasema robo finali hii hapa mwanangu.
Unaiona robo finali? Unaiona robo finali kwa mnyama?
Hii hapa. Robo finali hii hapa mwanangu. Hii hapa.
Unaiona?
Robo finali hii hapa. Tuambie kitu. Tunatoboa robo finali.
Dirisha dogo la usajili.
Na
Baadhi ya vilabu vimeshaanza kuboresha katika vikosi vyao. Mnyama kwa hivi ambavyo ameanza kuonesha, ungetamani wapi waboreshe?
wapi?
Yaani mboreshe wapi au inatosha?
Mimi naomba Simba waboreshe kwa mashabiki basi, au wanatosha.
Tu wachezaji wanatosha. MWAKITALEMA kweli?
Naomba Simba tuendelee kusajili mashabiki.
Ongeze mashabiki.
Basi hatutaki mchezaji mwingine, tunatosha.
Hii ni michuano ya kimataifa, hata mama yetu Daktari Samia Suluhu amekuwa akisapoti. Kesho mchana anacheza.
Yeah.
Unamwambia nini?
Haya nihusu. Haya nihusu.